Yesu asifiwe na usalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake, neema yake ambayo amenipa Mungu siku ya leo. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya babangu wa kiroho Askofu Akemes. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dathan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu msaidizi wangu Lazaro Wit. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki wote wanaonifuatilia mtandaoni, walioko Tanzania mikoa yote, walioko bara la Afrika Mashariki, bara la Afrika na dunia mzima. Nasema wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi napenda niende nikatoe kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 12 nikiwa kwenye maombi, tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2023. Wakati nikiwa kwenye maombi, tulikuwa na maombi ya siku tatu ya kuombea taifa. Wakati nilikuwa naongoza yale maombi, tunaombea taifa la Tanzania, tulikuwa tunaomba amani na ulinzi juu ya taifa la Tanzania, kuombea viongozi. Lakini wakati napoendelea kuomba Mungu pale, ndipo Mungu akanisemesha wakati pale nikiwa naendelea kuongoza haya maombi kuombea taifa. Wakati naombea, Mungu akaniambia, nachukizwa na taifa la Tanzania. Nachukizwa na taifa la Tanzania, nachukizwa na viongozi wake, nachukizwa na viongozi serikali, nachukizwa na viongozi wa dini, kwa sababu wote hakuna mtu ambayo anasimama katika haki. Kila mmoja anaenda katika njia zake, anaenda katika tamaa zake, anaenda katika masilahi yake, na tunakuwa tuna tabia au imekuwa kama nyimbo ambayo tunapenda kuimba juu ya Tanzania kwamba nchi yetu ni nchi ya amani, lakini ukiangalia kwa undani hakuna amani, bali ina utulivu. Ukiangalia kitabu ile cha Yeremia 6 mstari wa 14 mstari wa 14 hadi 15, Biblia inasema wameiponya jeraha ya watu wangu juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Je, walitayarika walipokuwa wameunda machukizo? La, hawakutayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona usoni. Basi wataanguka miongoni mwao waangukao, wakati nitakapoajilia wataangusha chini, asema Bwana. Kwa hiyo Biblia inazungumzia hapo kwamba wamekuwa wakiponya jeraha za watu juu juu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Kwa hiyo Mungu anachukizwa na taifa la Tanzania kwa namna hiyo, kwa sababu tunasema amani, lakini hakuna amani. Viongozi wa dini wote Mungu anawachukia kwa sababu mnakuwa hamsimami katika kweli ya Mungu, mmekuwa mnaenda kinyume na Mungu, mmekuwa mnataka mfurahishe watu, mnataka watu wafurahishe, mnataka watu wafurahie, mnataka mfurahishe watu, lakini sio Mungu. Biblia inasema, je, nawezaje kusamehe? Kitabu cha Yeremia 5 mstari wa 7 hadi wa 9 nasema, nawezaje kusamehe watoto wako wameniacha mimi na kuapa kwao kwa hao ambao si miungu? Nilipokuwa nimeshibisha chakula, walisini wakakutana wengi pamoja katika nyumba za makahaba. Walikuwa kama farasi walioshiba wakati wa asubuhi, kila mmoja akilia kwa kutamani mke mwenzake. Je, nisipatilize kwa sababu ya mambo hayo, asema Bwana? Na nafsi yangu je, nisilipise kisasi juu ya taifa la namna hii? Mungu anauliza hapo, je, nisilipize kisasi juu ya taifa la namna hii? Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu anazungumzia hapo kwamba wamekuwa wakiponya jeraha za watu juu juu, na watu wameshiba. Hao viongozi wao wameshiba, wanakuwa na tamaa zao, wanakuwa na tamaa, wanakuwa na tamaa zao. Kwa hiyo Biblia inazungumzia kwamba Mungu anachukia, Mungu anasema nisilipize kisasi juu ya taifa la namna hiyo, la namna hii. Kwa hiyo Biblia inazungumzia kwamba Mungu anaichukia, Mungu anaichukia hiyo kitu ambacho Inafanyika juu ya taifa la Tanzania na juu ya viongozi wote. Biblia inasema kwenye kitabu ile cha, tasoma hiyo hiyo Yeremia 5 hiyo hiyo mstari ile wa 27 hadi 29 inasema, na kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila. Kwa hiyo wamekuwa wakuu, wamepata mali. Wakuu wanakuwa, hiyo ndio njia, wamewinda watu, wanachukua mali. Wamewanda sana wang'ao, nam wamepita kiasi kwa matendo maovu. Hawatetei madai ya yatima ili wapate kufanikiwa, wala hawaamui haki ya mhitaji, hawaamui haki ya mhitaji. Je, nisipatilize kwa mambo hayo, asema Bwana, na nafsi yangu je, nisilipize kisasi juu ya taifa la namna hii? Mungu anarudia, kwa sababu hawataki kutetea haki ya mhitaji, hawasimami katika haki. Taifa la Tanzania linahitaji watu ambao wanasimama katika kweli. Tumekuwa Tanzania tunatumia uongo kama ndio njia ya hekima. Viongozi wa dini wengi wanatumia hiyo uongo kama ndio njia ya hekima ili atafute namna ya kupendwa na watu. Kwa hiyo Mungu anaichukia hilo. Mungu anaichukia taifa la namna hiyo. Anataka watu wasimame katika kweli. Mwenye sikio na sikie neno hili ambalo Mungu ainena juu ya taifa la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo, amen.